Klabu ya Coastal Union ya Tanga mapema leo Septemba 20 imeingia makubaliano ya mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya Mo Taifa kama mdhamini wa timu hiyo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa masoko wa kampuni hiyo Fatma Dewji amesema sababu ya kuidhinisha Coastal Union ni pamoja na ubora na ushindani unaoendelea kuonyeshwa na timu hiyo katika Ligi Kuu Bara.
Nina furaha kubwa kutangaza rasmi mwanzo wa ushirikiano mpya na wa kusisimua kati ya Mo na klabu ya Coastal Union. Mo daima tumeongozwa na kauli mbiu rahisi lakini yenye nguvu, tunagusa maisha yako. Leo ushirikiano huu ni kielelezo cha kweli cha dhamira hiyo. Kupitia bidhaa zetu bora, sabuni ya Mo Taifa Detergent na vinywaji vyetu vya Mo, hatugusi tu Coastal Union, bali pia tunafika moja kwa moja majumbani na mioyoni mwa mamilioni wa Tanzania. Kwa msimu wa mwaka 2025-2026, Mo inajivunia kusimama bega kwa bega na Coastal Union, kuhakikisha tunawafikia wananchi kwa urahisi zaidi na kuendelea kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya kila siku. Ushirikiano huu sio udhamini pekee, ni jitihadi za kuwawezesha mashabiki, kuimarisha jamii na kuonyesha nguvu ya michezo katika kuwaunganisha watu. Kama chapa ya Mo, tunayo pia hamasa kubwa ya kukuza mpira wa miguu nchini Tanzania na kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza vipaji Tanzania, tukiamini kuwa ni njia muhimu ya kulea vipaji, kuunganisha jamii na kuleta matumaini kwa vizazi vijavyo.
Ofisa mtendaji mkuu wa Coastal Union Omary Ayub amesema fedha za udhamini huo zitasaidia klabu kusajili wachezaji bora watakaowezesha kushindana katika ligi ya ndani na michuano ya kimataifa msimu ujao. Amesisitiza kuwa lengo la timu hiyo msimu huu ni kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Bara na wanaimani kuwa katika msimu ujao watafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Wachezaji katika vilabu vyetu, maanake tunaongeza nguvu na ushawishi wa kupata wachezaji wazuri. Kwa hiyo ili ushindane kimataifa unahitaji kuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo fedha hizi zitaweza kutusaidia katika kipindi pia cha kusajili wachezaji wazuri ili waweze kuleta ushindani katika ligi ya ndani na zile za kimataifa. Kwa sababu Coastal Union mwaka huu ina mpango wa kuchukua ubingwa, kwa hiyo msio na wasiwasi, kupitia udhamini na ufadhili wa namna hii tunakwenda kufanya vizuri katika msimu ujao ambao tutakuwa katika mashindano ya kimataifa.
Kwa upande wa mwenyekiti wa Coastal Union Hassan Hussein amesema udhamini huo utaongeza chachu msimu huu, kwani kushiriki ligi kuu bila ya udhamini ni changamoto kubwa.
Tunajua sasa hivi mpira bila ya kuwa na fadhili, udhamini inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hata sisi Wanatanga wote tunaishukuru kampuni hii, na si mara ya kwanza tu, labda kwa historia, hata tulivyokuwa daraja la kwanza kipindi cha miaka hiyo alikuwa tuko daraja la kwanza, Mo pia alishatushika mkono. Kwa hiyo ni watu ambao tunaushirikiana nao mzuri tu, sio kwa leo tu. Kwa hiyo tunawaomba pia na wao waendelee kutushika mkono kama walivyotushika tangu huko nyuma, na wao pia ilikuwa ni chachu ya timu yetu kurudi kwenye ligi kuu.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa nyingine zaidi.